Wapenzi watazamaji popote mlipo, ninawakaribisha ili niweze kuwapasha. Kwanza kabisa ninaomba nianze na ujumbe ambao nimeweza kutumiwa na shabiki yetu. Ameniambia kwamba Ezra, jambo, kuna accident imefanyika Kayole Junction, Nairobi, watoto wawili wakivuka barabara wakagongwa na lori ya maji na mmoja akafariki papo hapo. Naomba wazazi wachunge watoto wao msimu huu wa likizo. Haki. Ni ujumbe ambao nimeweza kutumiwa wapenzi watazamaji, kwa hivyo na mimi nimeweza kufikisha ujumbe mimi kama mjumbe wenu. Amesema kwamba wakati huu wa likizo, kwa sababu watoto wameanza kufunga shule, tafadhali wazazi kaa nyumbani na watoto, ama kama unaenda kazini hakikisha kwamba mtoto wako yuko salama. Nasikia kwamba hawa wawili walikuwa wanavuka barabara wakagongwa, mmoja kafa, mwingine akapelekwa hospitalini. Update number 2. Chama cha ODM wameweza kutangaza kwamba change of program. The National Funeral Committee wishes to announce to the public that due to unavoidable circumstances, the body of His Excellency the late Honorable Raila Amolo Odinga will not be taken to his current residency for overnight stay as earlier planned. Instead, after the public viewing that is currently going on at the Nyayo National Stadium, it will be taken back to the Lee Funeral for preservation in readiness for airlifting to Kisumu tomorrow, Saturday 18th, 10 mwezi wa 10 2025 morning. We apologize for the inconvenience. So ODM wameweza kusema kwamba jinsi ambavyo walikuwa wamepeana taarifa kwamba watapeleka mwili upande wa nyumbani kwake Karen Raila Odinga, hawataweza kupeleka, itabidi waupeleke katika makavani ya Lee. Kutoka hapo back to our normal discussion. Mpenzi mtazamaji, pole sana kwa itilafu hizo, ninaomba radhi. Mheshimiwa wa Embakasi Babu Owino ameweza kutangaza kwamba kuna mipango ambayo inaendelea kumshambulia na kumvunja-vunja kuanzia hii leo au siku ambayo Raila Odinga atakuwa anazikwa. Katika mtandao wake wa Facebook, jinsi ambavyo unaona hapo katika post ambayo watu zaidi ya 30,000 wameweza kulike, zaidi ya comments 9,000 zimeweza kutolewa. Babu Owino aliweza kusema hivi: there are plans to attack me on or before the day of Baba's burial. I'm aware of the culprits behind the scheme. It is my prayer that we give Baba the befitting send-off that he deserves, devoid of unwarranted violence. So Babu akaweza kusema kwamba kuna mipango ambayo inaendelea kuweza kumshambulia leo, kuanzia leo au siku ambayo ni ya Jumapili ya mazishi. Na amesema kwamba yuko na ujumbe na wale ambao ama yuko na ujumbe wa wale ambao wanapanga yeye aweze kushambuliwa. Amesema kwamba ingekuwa ni vema kabisa waweze kumzika Raila Odinga kwa heshima bila ya kuleta vurugu. Katika kanda hii, mpenzi mtazamaji, ninaomba tuweze kuangalia kwa undani, tujue mbona serikali, kwa sababu wale ambao wanataka kumshambulia ni wale ambao wako kwa serikali na wale ambao wako kwa chama cha ODM. Mbona wanapanga kuweza kumshambulia Mheshimiwa Babu Owino kipindi cha mazishi ama kipindi ambapo mazishi yake Raila Odinga yanaendelea? Ninakuomba uweze kupiga subscription, ubonyeze kengele, alafu tusonge mbele kwa utaratibu. Kishafanya hivyo utakuwa umejikatia tiketi ya moja kwa moja kupokea update zetu. Number 1, Ni kwa sababu Babu Owino yeye ndiye anaonekana kwamba huenda akaweza kumrithi Raila Odinga kama kingpin wa Nyanza. Hicho ndicho kitu ambacho unapaswa kujua. Hilo liliweza kudhihirika tangia kitambo. Sasa hivi Babu yuko na ushawishi. Mfano, naomba uweze kuangalia ikanda hapo jana siku ya Alhamisi, kipindi ambapo mwili wake Raila Odinga ulipoweza kuwasilishwa ndani ya Kasarani, Babu Owino alipoweza kuingia, maelfu ya wafuasi walikuwa wanampokelea kwa shangwe. Kipindi ambapo mazishi yake Raila Odinga yalikuwa yanaendelea ndani ya uwanja wa Nyayo, wananchi hawakukuwa wanasikiliza hotuba yake Rais William Ruto, na badala yake walikuwa wana chant, walikuwa wana shout Babu, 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 yani Babu Owino. Na nielewa mpenzi mtazamaji, so Babu Owino anaonekana kwamba yeye ndiye atakuja kuchukua nafasi ya kuwa kingpin wa Luo Nyanza, kuchukua nafasi yake Raila Odinga. Namba 2, Babu Owino anaonekana kwamba yeye ndiye atakuja kuchukua nafasi yake Raila Odinga kupendwa kote nchini. Zile sehemu ambazo Raila Odinga alikuwa anapendwa, inaonekana kwamba Babu Owino ndiye atakuja kuchukua hiyo nafasi. Sasa kuna wale ambao na wao wanamezea mate kuweza kuchukua nafasi yake Raila Odinga. Kuna wananchi ambao walikuwa wanafikiri kwamba baada ya baba Raila Odinga kuweza kuaga dunia, Babu Owino angetangazwa ama angetangazwa kuweza kukua party leader wa chama cha ODM, na badala yake waliweza kumpea Dr. Oburu Odinga nafasi ya kuwa acting party leader wa chama cha ODM. So wengi wakaonekana kwamba ama wengi wakaona kwamba Babu Owino ameweza kuonewa. Ilikuwa ni nafasi nzuri ya Babu Owino kuweza kuchukua nafasi hiyo ndani ya chama cha ODM. So kuna watu ambao na wao wanang'ang'ania kuweza kuchukua nafasi ya Baba Raila Amolo Odinga, ambao wameona kwamba nyota ya Babu Owino imeweza kung'aa. Number 4 or number 3, kitu ambacho unapaswa kujua, serikali inataka kumfunza Babu Owino lesson, kuweza kumtuliza, kwa sababu William Ruto ameona kwamba baba ameweza kuondoka. Mtu ambaye ataenda kumpea pressure ni Babu Owino, kwa sababu vijana wengi na kaunti ya Nairobi kote nchini wanampenda Babu Owino, na Babu anaonekana kwamba yeye ndiye ataenda kupea vijana hawa, wafuasi hawa wa Raila Odinga mwelekeo. Na William Ruto ameona kwamba Babu Owino hawezi akaingia kwa serikali, so anataka kumnyamazisha, whether you like it or not. Hii ni mipango ya serikali na mipango ya chama cha ODM kutaka kumnyamazisha Babu Owino asije akasonga mbele, kama vile kupigania nafasi ya chama cha ODM, kama vile kuchukua umaarufu wake Raila Amolo Odinga. Sababu nyingine naona ni njama ambayo imeweza kuundwa na serikali kumtishia Babu Owino kidogo kwamba asiposapoti serikali atakiona cha mtema kuni. So akitaka amani aingie kwa serikali ya William Ruto, akitaka kukuwa na wakati mgumu aendelee kubaki upinzani.
Kumbuka kwamba hapo awali Babu alisema kwamba hamna siku ambayo ataingia kwa serikali. So na William Ruto alikuwa anafikiri kwamba kaunti ya Nairobi ambayo ilikuwa chini yake Mheshimiwa Babu, yani chini yake Mheshimiwa Raila, atakuja kupata zile kura. Lakini sasa Raila ameweza kuondoka. Babu Owino ndiye amebaki akiwika pale. So William Ruto hiyo ni njama ambayo ameweza kuiunda kumtishia Babu Owino ili kuingia ndani ya serikali, waingie kwenye meza ya negotiation.